Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna muda mchache sana na Roho Mtakatifu anisaidie, lakini pia akusaidie wewe kwa ajili ya kuwa na spidi ya kuandika, lakini kuwa na spidi ya kusikiliza. Ameni, watu wa Mungu. Kwa nini nasema kusikiliza? Kwa sababu kuna mazingira unahitaji neno. Neno. Na kuna neno ambalo limebeba uponyaji. Neno tu limebeba uponyaji. Unahitaji neno. Kwa hiyo unahitaji kusikiliza. Kuna mazingira unaweza ukasema, unajua ningetamani sana kama tungemaliza alafu tuombe sana. Kumbe wakati huo Mungu anataka tu aseme, kwa sababu ndani ya lile neno kuna uponyaji wako. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ninakuombea katika Roho Mtakatifu kwamba Mungu akujalie neema ya kutulia na kusikiliza neno, neno linalokujilia wewe binafsi, kwa sababu kuna neno linakuhusu wewe na sio mtu mwingine. Kuna neno linanihusu mimi na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ninakuombea sana ndani ya muda huu mchache. Mambo ni mengi, lakini angalau Roho Mtakatifu atuongoze na kutusaidia juu ya kile ambacho amekikusudia leo. Ninachompenda Mungu, makusudi yake hayawezi kuzuilika kabisa. Wale aliowakusudia kuwaponya, anawaponya sasa hivi, hayawezi kuzuilika. Unanisikia ninachosema? Nasema hivi, ninachompenda Mungu, makusudi yake hayawezi kuzuilika. Wale aliowakusudia kuwaponya, Mungu anawaponya. Unanielewa? Mungu anawaponya kabisa. Naomba tuendelee mbele sasa. Kichwa cha somo kinasema namna ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu ili ageuze huzuni yako kuwa utukufu. Namna ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu ili ageuze huzuni yako kuwa utukufu. Aigeuze huzuni kuwa utukufu. Yale maumivu ya kihisia, ile simanzi ya moyo, ule upweke ulioletwa na huzuni, augeuze kuwa utukufu. Na ninapozungumza kuhusu huzuni, watu wa Mungu, Kiswahili kimetamka neno moja tu. Ungeenda kwa Hebrew language, Kiebrania, ungekuta maneno yanavotiwa uzito. Lakini Kiingereza kimejaribu kutofautisha maneno kama matatu. Neno la kwanza kinaitwa, Kiingereza kinasema sadness. Sasa sadness ni huzuni ambayo kwa lugha nyingine tunasema mtu anakuwa unhappy. Yaani anaweza akasema tu nimejisikia huzuni kwa sababu nimepikiwa chakula sio kitamu. Umeona? Yaani unamkuta tu mwanaume amebadilika afu anasema najisikia vibaya kwa sababu chakula alichopika mke wangu sio. Sasa hiyo ni sadness. Ni huzuni ya kawaida. Tunasema ni general emotion of feeling unhappy or to be down. Sasa ni huzuni ya kawaida sana ambayo hata haiwezi kuchukua muda mrefu kuondoka kwenye maisha ya mtu. Na mara nyingi huwa haiwezi kumwathiri sana Kwenye hisia zake za ndani, kuleta uchungu na majonzi au simanzi, huwa haiwezi kumfikisha huko sana. Lakini kuna neno lingine inaitwa salo, sijui soul au salo, soul. Hii inakuwa ni inaenda mbali kidogo, inaizidi kidogo sadness. Hii inakuwa deeper, inakuwa ya ndani zaidi. Huzuni ya namna hii usipoishughulikia mapema ndio huwa inapelekea huzuni nyingine kubwa kidogo inayoitwa grief. Grief. Kwa sababu hii anaweza akaipata mtu, kwa mfano alikuwa na uhakika kwamba yeye ndiye atachaguliwa kanisani kuwa mzee wa kanisa. Kwa ametoka amejiandaa kupata kula nyingi kanisani. Alafu anafika pale kanisani, kwa sababu amekuwa mzee wa kanisa wa muda mrefu na watu wanampenda na wanamwamini na yeye anajikubali sana kwenye uzee wa kanisa. Alafu anafika pale anakutana matokeo ambayo hakuyatarajia. Yaani wamenyosha mikono, wamemchagua mtu mwingine kuliko yeye. Cha kwanza anajisikia aibu, alafu ndani yake kwa sababu alikuwa amejihesabia haki, huzuni ya namna hii soul huwa inamuingia. Amepoteza kitu alichokuwa amekitarajia akiwa na uhakika ni cha kwake. Sasa huzuni ya namna hii inaweza kumwingia. Au unakuta kwa mfano ni binti ameolewa mahali, ana picha fulani, watu walioolewa kwenye hiyo familia wamemsimulia namna ambavyo baba, mama na mawifi wa hiyo familia wana upendo wa kupokea mtu akiolewa. Kwa ametoka na intention kwamba nikifika nitapokelewa kama malkia. Afu ghafla anafika, hakuna hata anayemuulizia. Anajaribu kusema jamani, mimi mme wake anamtambulisha, huyu ndiye mke wangu, anasema yeye tunajua. Hawana mpango naye. Kuna kitu kinaingia moyoni. Sasa ile inaitwa soul. Ni huzuni nayo. Lakini kuna huzuni sasa hii babu kubwa inaitwa grief. Sasa hii grief, hii ni huzuni ambayo, mfano nikupe mtu ambaye ana mume wake anayempenda alafu amekufa, amefiwa mume, amefiwa mke, au mke wake alikuwa anamwambia sasa ndio natoka nyumbani na kuja hapo kanisani, afu ghafla anapokea taarifa mke wake amekufa. Huzuni anayoipata inaitwa grief, kwa sababu inatokana na major loss, yani umepoteza kitu kikubwa mno. Au ni sawa na mtu aliyewahi kutembea na kiwango kikubwa cha uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu, alafu ghafla ule uwepo ukaondoka, ule utukufu ukaondoka. Huzuni anayokuwa nayo, anaona kama vile amekufa ingawa yuko hai, ni kubwa sana, kwa sababu ni kama maisha yake yamekufa. Na ni kweli maisha yake yanakuwa yamekufa. Hiyo inaitwa grief. Sasa huzuni ya namna hii, grief, ndio inayosababisha, kwa mfano mtu akiipokea na akakaa nayo kwa muda mrefu, lazima awe na magonjwa mengi. Utapata kupanuka kwa moyo, utasikia mifumo ya damu inabadilika, hadi vidonda vya tumbo. Lakini anaweza akapata vitu vingi sana. Kinga za mwili kibinadamu zinaathirika kabisa, hadi utendaji wake wa kazi, kama alikuwa anafanya kazi, anaweza akatamani hadi kuacha kazi kwa sababu ya hii huzuni. Na anaweza akapata athari nyingine, tunasema anakuwa na kitu kinaitwa mental disorder. Mental disorder tunazungumza athari za anapata ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili. Yaani unamkuta mtumishi wa Mungu amegeuzia koti, kavalia ndani nje, alafu anakuambia nimependeza sana.
Mnasema huyu ni mtumishi. Watu wanasema mtumishi anaweza akafikia hapo. Ndio, huzuni ya namna hii inaweza kumfikisha. Hujasikia watumishi kuna watumishi wanafikia mahali pa mental disorder, ni kwa sababu ya hii kitu. Ni mtumishi kabisa. Nimekutana na mtumishi kabisa amepelekwa hospitali kufungwa. Watu wanafikiri ni pepo, lakini kumbe huzuni aliyobeba kwenye maisha yake imemfikisha hapo. Imemfikisha. Na ndio maana unaweza kuona hata saa hizi kuna mwingine hapa akinitazama hapa, mwalimu naongea vitu gani? Unaweza kukuta tayari mwingine ameshaanza hizi dalili, ila yeye hajui kama ameanza. Anajaribu kutafuta, mbona sasa nalipuka lipuka tu, nasahau sahau. Utasikia kama ni mtumishi wa Mungu au ni mtoto wa Mungu, unasikia kwanza msinilazimishe kutoa sadaka, mbinguni nitaenda hata nisipotoa. Sasa namuuliza, nani kakulazimisha? Unajua dalili hizi za mental disorder zimeshaanza. Shida yake ni huzuni iliyoko ndani. Yana anakasirika, anaweza akatoka njia nzima anaongea, wanazungumza sadaka sadaka, washindwe. Mimi sadaka sitoi, na kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Kwani nani amekataa? Huzuni. Sasa naomba tuendelee mbele. Kwa muda mchache huu naomba tuendelee mbele. Namna ya kuomba. Msaada wa Roho Mtakatifu ili ageuze huzuni yako kuwa utukufu. Nilishakwambia vyanzo vya huzuni, na saizi unaweza kaandika tu kwa sababu hatutarudi huko nyuma. Kama ukuwepo unaweza kaandika chanzo kingine hiki. Nilikwambia jana nilishia kwenye matukio ya misiba na majanga makubwa. Naomba nianzie hapo nilipoishia jana. Matukio ya misiba pamoja na majanga makubwa. Naomba usikie. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37. Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 31. Fungua Biblia yako. Mwanzo 37 mstari wa 31. Maandiko yanasema, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao. Wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndivyo, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla. Bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akalalua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Mstari wa 31 na huo wa mwisho ni wa 35. Nitaka uone hapa. Huyu ni mzee Yakobo. Amebarikiwa toka akiwa kijana. Anatembea na baraka ya Mungu kwenye maisha yake. Alipokuwa na familia, katika watoto aliowazaa wote alikuwa anawapenda, lakini alimpenda zaidi Yusufu. Sasa siku moja yule anayependwa zaidi, taarifa mbaya ikamfikia Yakobo kwamba mtoto wake amekufa, amelaluliwa na mnyama. Ile taarifa ilipomfikia Yakobo, akamuombolezea. Huzuni ilimwingia mzee huyu, akaanza kumlilia mwanae kwa siku nyingi. Baadaye wanafamilia wakaona hili jambo ni zito, wakawa wanajitahidi kumtuliza, kumfariji. Mabinti zake, watoto wake wengine wanamfariji, baba tulia, sisi tupo, tulia baba. Wanamfariji ili wapate kumtuliza. Lakini angalia kiwango cha huzuni aliyokuwa nayo huyu mzee. Anasema, nitamshukia mwanangu alikokwenda nikiwa ninasikitika.
Maana yake anasema hii huzuni haiwezi kuondoka, nitakufa nayo. Tena anasema nitaenda nayo nikisikitika hata kuzimu. Na unajua kwenye Agano la Kale kipindi kile sio sawa na Agano Jipya. Wote wakifa wanashuka wapi? Kabla Yesu hajafufuka. Wote walikuwa wanaenda sehemu moja. Sasa angalia, maandiko anasema nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Najaribu kuvuta picha, huzuni ya namna hii ilikuwa ya namna gani? Ilikuwa sio huzuni ya kawaida. Maana yake ukimkuta utamuona anaongea, anazungumza, lakini moyoni ana simanzi, moyoni ana huzuni ambayo ameibeba. Kuisha kwake ni mpaka huko aendako. Yaani hakukubali kwamba atafarijika. Na ndio maana nikakueleza kuna aina ya huzuni hakuna mtu wa kuiondoa kwenye moyo wako isipokuwa Mungu peke yake. Kwa unaweza ukaona huyu mzee alikuwa na uchungu, maisha yake yakawa ni dhiki kubwa, yakawa ni shida kwa sababu ya huzuni aliyokuwa nayo. Kwa hiyo msiba na majanga makubwa yanaweza kuleta huzuni. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume utakutana na majanga ambayo kanisa la kwanza lilikuwa linayapitia, na utaona namna ambavyo hakuna ambaye angeweza kulifariji kanisa isipokuwa Roho Mtakatifu. Fungua Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Kuna aina ya majanga, matukio yanaweza kuleta huzuni kwenye jamii, huzuni kwenye familia, huzuni kwenye maisha yako binafsi, na hakuna wa kukutuliza, ni mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe ameingilia kati. Angalia Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 31. Maandiko yanasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Sema faraja ya Roho Mtakatifu. Faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa nini linapata faraja ya Roho Mtakatifu? Lilipitia vipindi gani? Ukirudi kule nyuma kwenye sura ya 7 utaona kanisa lilipoendelea kukua, mambo yalibadilika. Watu wa kanisa wakaanza kuuawa, likaanza kupitia mateso. Ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, kwenye sura ya 7 unamuona Stefano akiuawa. Mtu wa kanisa huyu anauawa tena kwa kupigwa mawe. Ile sura ya 8 Biblia inasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa. Adha kuu ni mateso mazito kwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba. Sema kila nyumba. Ukisema kila nyumba, maana yake unasema kila nini? Kila familia. Maadamu umeokoka hauachi salama. Akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Kwa hiyo kanisa likaanza kupitia changamoto kubwa. Wakina Stefano wamekufa, hawa wengine walio hai wanakamatwa na kuwekwa magerezani kwa mateso na mapigo, wanaburutwa kila nyumba, kila familia ya watu walioamini wanatembelewa na Sauli, anakamata na kuwaweka kwenye vifungo.
Likapita kwenye ziki, kwenye shida kubwa, watu wakaanza kutawanyika. Unakimbia mji sio kwa sababu umependa. Wakina Filipo wakakimbia, Filipo akaelekea Samaria na wengine wakaelekea maeneo mengine huko, lakini walikuwa wakikimbia huko wanakokimbilia, wanahubiri Injili katikati ya dhiki, katikati ya mateso, wanaendelea kuhubiri Injili. Sasa maandiko yanasema wakiwa wanaendelea, wanaendelea, siku moja huyu ambaye ameamua kuliharibu, tena maandiko yanasema sio kulitesa tu, kuliharibu kanisa. Unaelewa maana ya kuharibu? Maana anatafuta kulishughulikia kanisa, ikiwezekana alifute kabisa lisiwepo. Na hakuna mtu amewahi kupambana na kanisa akashinda, hayupo na hatatokea. Na kueleza nikwambie, hatatokea mtu akashindana na kanisa la Mungu la kweli akalishinda. Hajatokea. Soma hii historia. Walijaribu wengi lakini walishindwa. Akapita kwenye mateso mazito. Wanapita kwenye mateso mazito. Siku moja huyu anayeliharibu, kwenye ile sura ya 9 akakutana na Yesu live, sio wa kusimuliwa. Wakakutana na mwenye kanisa. Hey. Ndio siku maisha yake yakabadilika. Na maisha yake alipobadilika, kwenye ile ile sura ya 9 unamuona huyu ndugu aliyekuwa analichukia na kuliharibu kanisa anageuka tena kuhubiri habari za Yesu Kristo. Na maandiko yanasema ndipo kanisa likaendelea kujengwa, kuongezeka, lakini wakati huo huo likapata faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa nini linapata faraja? Limeshapoteza wapendwa wao. Wapendwa wao wameshakufa. Limeshapitia mateso mengi, lakini Roho Mtakatifu anakuja na kulipa nini? Faraja. Kazi ya faraja ni nini? Kuhuisha nafsi, kuhuisha moyo. Usikate tamaa, uinuke na kuendelea mbele bila kuchoka. Likafarijika. Nani aliyelifariji? Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikakwambia kuna chanzo cha huzuni ni majanga. Kwa kanisa lilikuwa kwenye huzuni iliyoletwa na majanga na mateso, lakini Roho Mtakatifu hakuliacha. Andika pointi nyingine haraka haraka. Jambo lingine nafikiri nilikueleza pia, jambo lingine linaloweza kuchochea huzuni ni kuchelewa kile kilichotarajiwa. Kuchelewa kile kilichotarajiwa. Kuchelewa kile kilichotarajiwa. Sasa kuchelewa kwa kile kilichotarajiwa inaweza ikasababishwa na mkwamo wa muda mrefu kwenye eneo fulani. Kwa mfano, mtu amekwama eneo fulani muda mrefu, kwa kile kilichotarajiwa kinachelewa, hakimfikii. Au amekwama kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, hafiki kule alikotakiwa kufika. Moja ya kitu huwa kinakuja ndani ya moyo wake ni huzuni. Kuna aina ya huzuni inaweza ikakujilia kwa sababu kuna majibu umechelewa kuyapokea. Umechelewa. Na ndio maana angalia, kuna kuchelewa kwa kile kilichotarajiwa ambako kunaweza kukafanywa na mkakati wa kambi ya adui kabisa. Mkakati wa kambi ya adui. Na mkakati wa kambi ya adui huwa anayachilia mapepo au mashetani au maroho. Yale maroho saa nyingine unaweza ukayapa jina hili, yanaitwa roho za kuchelewesha jambo. Na unakuja kugundua baadaye, unafikiri ulikuwa unasubiri wakati wa Bwana, kumbe wakati ulishafika siku nyingi. Kwa hiyo umelipata lile jambo, badala ya kuendelea tu kumshukuru Mungu, Roho Mtakatifu anaanza kukuhimiza juu ya kurejeshewa vitu ambavyo wakati hilo jambo linachelewa navyo vilichelewa. Kwa sababu kuna vitu fulani Mungu anapovileta kwenye maisha yako, kwenye zile nyakati zilizoamuliwa, huwa vimekuwa vimebeba na aina fulani ya maisha, vimebeba na aina fulani ya baraka. Kwa hiyo kama kikichelewa, kuna na aina fulani ya maisha yanachelewa. Kwa hiyo saa ukikipata ndani yako, Roho Mtakatifu anaweka mzigo wa kuomba Na utaona maombi anayokuwekea ni aina ya maombi ya kurejesha, urejesho. Saa nyingine mpaka unajiuliza, narejesha kitu gani sasa? Unajaribu kujikagua hivi, unasema mbona kama ni hiki nilimuomba Mungu amenipa, narejesha nini? Ukiingia ndani zaidi, Mungu anaanza kukuonyesha hiki kilichelewa kuja, kilipokuja saa hii umekipata, hakina thamani kama ile ambayo kingekuja kwenye wakati wake. Kwenye wakati wake hakijabeba ile thamani ambayo kingekuja kwenye wakati wake. Na kwa sababu kimekuja kwa kuchelewa, maana yake kuna ile thamani, ile value, yale maisha. Na kwa sababu kingekuja kwenye wakati wake, kingekuja na aina fulani ya maisha ambayo inawezekana hapo ulipo usingekuwepo hapo, kuna mahali ungekuwa kuliko mahali ulipo. Hasa Roho Mtakatifu anapoweka kitu cha namna hiyo, umekipata, anaanza kukuwekea na mzigo wa maombi, kuomba juu ya urejesho. Ndio maana unasikia mtu anakuambia miaka iliyoliwa na tunutu. Biblia inasema miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na nini. Unajiuliza, miaka inaweza kuliwa? Lugha yake, maana yake, katika hiyo miaka kuna maisha, kuna vitu vilikuwa vimefunganishwa kwenye hizo nyakati za miaka. Vile vitu havijaja kwako, maana yake viliondolewa na zile nyakati. Na ndio maana adui akitaka kuconfuse kwenye kusudi, unaweza ukawa unalijua kusudi la Mungu kabisa, lakini atazichezesha nyakati. Akichezesha nyakati au majira, unajikuta unaishi nje ya majira, nje ya nyakati. Unakuja kuamka, nyakati zimepita. Sasa kwa kuwa Mungu ni wa milele, haijalishi umeamka wakati gani, bado kuna namna anaweza kukupa msaada wa kurejesha vile vilivyopitwa na zile nyakati. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Ndio unasikia mtu anakwambia, mimi ninashangaa mwalimu, ninaiona kasi sio ya kawaida. Hiyo tunaita kasi ya kiungu. Anakwenda kwa spidi sio ya kawaida. Yaani kuna vitu ndani ya mwaka mmoja amevifanya ambavyo unashangaa alitakiwa vifanye hivyo vitu kwa miaka 4 au 5. Na yeye mwenyewe akikaa chini anaanza kujiuliza yamewezekaneje? Kumbe Mungu anajaribu kumuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo kuna miaka vilitakiwa vifanyike havikufanyika. Kwa kuwa sasa ninakurejeshea, itakuwa ukiishi mwaka mmoja unafanana sawa na aliyeishi miaka 10 ndani yake. Unanielewa watu wa Mungu? Kama unanielewa sema amen. Sasa kuchelewa kwa vitu kilichotarajiwa huwa kunaleta huzuni. Na unajua unaweza ukakwama na ukajua kabisa mimi nimekwama kabisa kabisa. Kama ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu utajua kabisa hapa nimekwama kabisa. Ukijaribu kupiga hapaendeki. Unajaribu kufanya vile vitu unavisikia moyoni havileti matokeo. Unajaribu kufanya hivi, hapana, hapa nimekwama. Alafu unajua kinachoendelea baada ya kuwa, ngoja nikwambie, kwa mfano unaona watu wamekaa hapa, saa nyingine mwingine analisikiliza neno hapa, usifikiri ameombewa sehemu moja. Mwingine hapo unaweza kukuta kaomba, kaombewa kila mahali, kila mahali. Kwa hiyo amefika mahali ukimuuliza kwa nini umekuja kwenye kongamano, anasema nimeona tu nije nijaribu na hapa. Yaani sio kwamba yuko kumtafuta Mungu, anasema nimeona tu nisikia tangazo nikasema labda nikajaribu na huku Mungu anaweza akanitokea. Sikiliza mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ukishaona mawazo ya namna hiyo, ujue kuna mkwamo kwenye maisha yako. Kuna mkwamo. Na ndio maana Roho Mtakatifu amenipa huu ujumbe ili nikueleze. Kwa sababu huo mkwamo unaoleta huzuni, kuna namna ya kuomba. Kuna namna ambayo ukiomba kabla hujatoka kwenye hayo mazingira, kuna viashiria utaanza kuviona ndani yako. Na utakapoanza kuviona ndani yako utajua, wala hutaji kuambiwa na mwalimu kwamba sasa umevuka. Yaani utajua kabisa kwamba sasa nimevuka hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine, andika haya, siyaelezi sana. Jambo lingine, dhambi. Dhambi na maisha ya uovu.
Hii hata kama ni mtumishi, hata kama una cheo, hata kama una ubili, dhambi na maisha ya uovu huwa vinaleta huzuni, na huzuni yake ni mbaya mno. Na nikwambia hapa, ukiona huna huzuni, unafanya uovu fulani alafu huna huzuni moyoni, unahitaji uamsho, kwa sababu wewe ni kama mtu aliyekufa. Manake dhamiri yako imekufa. Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ni kutoa hukumu. Unasikia ile judgment ndani ya moyo wako, unasikia akikueleza kabisa kwamba hali ni mbaya, angalia alikopita. Kwa hiyo maisha ya uovu na dhambi, haijalishi unakemea pepo zinatoka, lakini bado utakuwa na huzuni. Hey, haya maneno ya watu, hilo ni jambo lingine. Maneno ya watu, maneno ya watu, maneno ya watu. Andika haraka haraka, maneno ya watu. Mandorobos. Tunaenda kumaliza. Maneno ya watu. Andika Ayubu 16 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hapa ni maneno ya marafiki zake watabishaji, maneno ya watu. Lakini andika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Andika Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, ile sura ya kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 4. Andika mpaka ule wa 9. Au unaweza ukaandika mpaka ule wa 15. 15. Huyu mwanamke sio tu kwamba alikuwa na huzuni, lakini alikuwa na uchungu. Anaitwa Hana. Mwenzake alikuwa akimchokoza sana. Tena saa nyingine akienda ibadani akiomba, akitoka tu ndio anachokozwa zaidi. Maneno. Kama wewe ni mwanamke kweli, sina wewe uzae wa kwako. Anachokozwa, akawa na huzuni, na hii huzuni aliiona mpaka mume wake. Mume wake akasema, mimi si bora kuliko hao watoto, mimi si bora kuliko watoto. Na alikuwa akimfanyia vizuri. Mume wake alimpenda na akawa anampa hata mara mbili kumpa sadaka wanapoenda kutoa. Lakini huyu mwanamke huzuni haikuondolewa na upendo wa mume wake. Ndio maana unaweza kukuta kuna mwanamke ameolewa, mume anampenda kabisa, lakini kuna aina ya huzuni, hata mume wake afanyeje haiondoki, haiondoki. Anajaribu kumfanyia kila kitu, lakini ile huzuni haikuondoka. Lakini angalia, alikuwa na kitu kingine, uchungu rohoni. Kwa haikuwa huzuni ya kawaida, kwa sababu ya kuchokozwa, yale maneno yalikuwa yanachochea kitu kinaitwa uchungu. Lakini huyu mwanamke mwombaji, mtu wa ibada, lakini ana uchungu rohoni, ana huzuni. Kwa nini? Hana mtoto. Maneno ya watu ambayo wanatumia udhaifu ulio nao ni sumu kali, ni sumu kali. Na hasa ukikutana na watu wanaangalia kile ambacho Mungu bado hajakupatia, ndicho wanatumia kama fimbo, wanazungumza. Ni sumu kali, yanaumiza kuliko unavyofikiri. Maneno yamewahi kuwafanya watu waache utumishi kabisa, maneno tu. Unasema mtumishi ameamua kukata tamaa kuendelea kumtumikia Mungu. Ukimuuliza amezini? Hapana. Amefanya dhambi gani? Hamna. Anakuambia maneno aliyompiga. Mpaka ananyosha mikono anasema niliacha kumtumikia Mungu. Lakini jambo la mwisho, adhabu. Sema adhabu. Sema adhabu. Adhabu.
Adhabu, kuadhibiwa kunaweza kukuletea huzuni. Unapoadhibiwa, Mungu anapoachilia adhabu mahali, huzuni huwa inakuja, simanzi inakuja. Angalia kitabu cha Waebrania 12:11. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Adhabu. Umewahi kujiuliza, kwa mfano, umefanya kosa kanisani ukatengwa, afu tukakutangaza hapa madhabahuni au kwenye huduma. Sijajua mwalimu kama amewahi tenga watu. Sasa mwalimu ana moyo wa uchungaji. Haya, kwenye huduma mtu amefanya kosa, afu naambiwa kuanzia leo wewe mwanatimu tunakutenga kwa miezi 6. Ni marufuku kusafiri na sisi kwenye huduma yoyote. Alafu taarifa zako kila mwanatimu anajua kwamba umekosa maadili, kwa hiyo tumekutenga kwa miezi 6. Kama ni kanisani unaambiwa sasa, huku makanisa mengine ya kwetu huwa huwezi kujua sura za watu waliotengwa. Kuna makanisa mengine ukitangazwa madhabahuni umetengwa, alafu kuna viti special, yani usichanganyikane na waumini wenzako. Unatakiwa uwekewe kiti kwa nyuma kule, ili kila anayeingia anajua hawa hapa ndipo wanapokaa waliotengwa. Unajisikiaje? Huzuni. Ndio maana leo watu wanaweza kufanya dhambi kubwa kuliko wanaogopa kutengwa. Anakuambia kuliko nipate mimba wanitenge, waseme nimejitenga na kanisa, bora nitoe. Ukiuliza anachokimbia ni ile aibu ya kutangazwa na kile kipindi cha huzuni atakachoishi. Ingawa saa hizi tuna kizazi ambacho kimekuwa kama sugu, yaani akitengwa anacheka na kucheka. Sema wamesemaje huko kanisani? Wamesema umejitenga, eti hamna shida. Watanirudisha tu miezi miwili ijayo. Yaani tuna kizazi fulani hivi. Wakati kutengwa ilikuwa ni maombolezo. Hivi umewahi kujiuliza moyo wa mchungaji anapotangaza? Mchungaji wa kweli ambaye ameitwa anaposikia kwamba kuna mtu amejitenga. Leo unaweza kusikia mtu ametangazwa kutengwa, lakini bado anaimba hadi kwaya. Haleluya, eti ametengwa, yuko kwenye praise, yuko kwenye kwaya. Tuna matatizo mazito ambayo tunahitaji uamsho mkubwa sana. Au sasa hiyo tunataka roho atembee kwenye ibada. Yaani mtu katengwa, yuko kwenye praise, yuko kwenye kwaya, yuko kwenye maombi, raba baba baba baba, katengwa. Huyu atasikia maumivu ya adhabu? Hawezi kusikia. Na ile tunaposema kutengwa sio kwamba tunawatupa waende kwa shetani, hapana. Yaani tunawa discipline. Hiyo inaitwa disciplinary actions. Kwamba angalau ujutie, kwa sababu kuna watu ukiwaambia rudi kwa Yesu leo leo, katoka kuzini jana, anafanya mchezo. Angalau aone kwamba dhambi inaibisha. Tena sana wachungaji wanatangaza kwa upole sana, amejitenga. Amejitengaje? Huyu amejitenga kwa sababu amezini na fulani. Kwanza hana adabu kabisa, amelichafua kanisa huyu. Kwa mumuombe, hebu simama wewe uliyejitenga, njoo hapa kila mtu akuone. Unajua hiyo ni adhabu kubwa sana. Sasa saizi tunaingiza zile kima kwamba unajua asijisikie vibaya, tusiutweze utu wake. Unautweza utu, unaua roho. Kama mnanielewa sema amina. Kwa hiyo adhabu inakuwa kitu cha huzuni. Na ndio maana hata watumishi, kuna watumishi watu tunawaambia kabisa, ukigundua umefanya jambo baya, hata kama hakuna aliyekuona, jitenge na madhabahu. Usiende kuhubiri, usiende kutumika, jitenge, jiweke pembeni. Tafuta mtu ambaye ni senior, anakuzidi. Nenda kwa huyo mzee, mwambie mimi nimerudi nyuma, mimi nimeharibikiwa kabisa kabisa. Kwa sababu tukisema tumeharibikiwa, mtu mwingine anasema mwalimu, labda niwe nimefikia mahali ambapo nafikiri nimezini na mtu wa mtu. Unaweza ukawa hujazini na mtu, lakini kuna dhambi fulani umeifanya, kuna maamuzi umeyafanya kwa hasira, na ukaongea vitu ambavyo vinakugharimu, kila ukitembea vinarudi moyoni, vinarudi moyoni. Mungu anakuambia jitenge na madhabahu, kaa pembeni, Unatubu, unaanza kulia, alafu unamfuata mpaka sini akusaidie, kwa sababu la sivyo. Ndio maana unakuta sasa watu wanamtumikia Mungu, lakini ujumbe wa Mungu wa kuwasaidia watu inakuwa haupo. But they are serving God. Uko tayari nimalizie haya tuondoke? Bado dakika 4 sasa. Tumalize tuondoke. Bwana asifiwe. Wale mliechelewa kesho msichelewe. Ndio tunamaliza hivi. Kwa mwingine akija baada ya dakika 4 ndiye atapishana na nyinyi hapo mlangoni. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana asifiwe. Sasa namna ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Msaada wa Roho Mtakatifu ni nini? Andika haraka haraka. Kama utashindwa kuandika, andika maneno ambayo unaweza kuyakumbuka. Msaada wa Roho Mtakatifu ni kazi ya Roho wa Mungu katika maisha ya mtu, hasa muamini, ili kumsaidia kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Msaada wa Roho Mtakatifu ni kazi ya Roho wa Mungu katika maisha ya mtu, hasa muamini. Muamini maana yake aliyeokoka, aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili kumsaidia kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Sasa huu msaada unaonekana katika nyanja mbalimbali za maisha ya kiroho. Na unapoomba msaada wa Roho Mtakatifu, hasa kwenye eneo la kugeuza huzuni wako kuwa utukufu, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, moja, ni kutoa faraja. Katika ile kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha ya mtu ni kutoa faraja. Pili, kukuongoza. Tatu, kukufundisha. Nne, kukuhuisha. Na tano, kukutia nguvu. Nimezungumza kazi mojawapo hizi kwa sababu ya aina ya somo. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana, nyingi sana, lakini nimekupa hizi kwa sababu ya aina ya somo. Roho Mtakatifu anapotaka kukupa msaada wa kukugeuzia huzuni yako kuwa utukufu, jambo la kwanza atatoa faraja ndani yako, faraja. Lakini jambo la pili atakuongoza. Anakuongoza kwa sababu unapokuwa kwenye huzuni kubwa, hujui cha kufanya, hujui utende nini, Roho Mtakatifu anakuja pale kukuongoza. Na uongozi wake wa kwanza hakuongozi tu kwamba toka hapa, anakuongoza kukutia kwenye kweli yake, kweli yake. Kule kwenye kweli yake anakupa maelekezo kule ndani. Ah, my Lord. Anaanza kukupa, mwanangu usiogope. Ni kweli kila mtu ananena vibaya kuhusu wewe. Ni kweli kila mtu amekutenga. Ni kweli umefiwa. Ni kweli huyu ulimtegemea lakini amekuacha, hayupo. Mwanangu usiogope. Anaanza kukupa maelekezo. Ndani ya maelekezo anakufunulia picha ya mbele unakokwenda. Anakuambia angalia maisha yanayokuja baada ya maisha haya. Ghafla unaanza kutiwa nguvu ndani yako kwamba okay, haijalishi leo nina huzuni, lakini ninaiona furaha mbele yangu, ninaona tumaini mbele. Kwa nini unakuwa na ujasiri huo? Kwa sababu kwanza amekupa faraja, pili anaanza kukuongoza. Pale kwenye kukuongoza ndipo anakutoa kwenye mkwamo, mahali ulipokwama, mahali uliposubilishwa muda mrefu, mahali uliposema mbona mambo hayatokei, mahali uliposema mbona sipigi hatua, pale ndipo anaanza kukutoa, kwenda na wewe, anakuongoza. Kwa sababu kuna aina ya huzuni haitaondoka kwenye familia mpaka mtu aongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Andika, kutoa faraja ni Matendo 9:31. Matendo 9:31. Kukuongoza ni Yohana 16:13. Andika Yohana 16:13. Alafu andika Warumi 8:14. Yohana 16:13. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Tena wala hata nena, kunena make hata sema, hata ongea, hata chati na wewe.
Kwa matakwa yake. Lakini kile anachokifanya ndiko kilichoko kwenye moyo wa Baba, Mungu Baba, ndicho kilichoko kwenye moyo wa Yesu. Kwa hiyo anachokifanya ndio cha Mungu mwenyewe. Anaanza kusema kwenye kukuongoza, atakuwa anasema. Kwenye kusema anakupa maelekezo, maelekezo binafsi, sio maelekezo ya kundi, kwa sababu unapopita wewe si ndipo anapopita mwenzako. Hali ulionayo wewe sio ndio hali ya mwenzako. Hali ya familia yako sio hali ya familia nyingine. Hali yako ni tofauti. Kwa hiyo anaanza kunena, anaanza kusema, anaanza kuongea, anaanza kusema na wewe binafsi, na ana njia nyingi za kusema na wewe. Na wakati anaongea anasema hata habari ya mambo yajayo atawapasha habari. Wewe uko kwenye kipindi cha huzuni kubwa, huzuni imekufunika. Huzuni ikikufunika unaona giza. Saa hiyo ni saa ya giza, lakini anaanza kukuonyesha habari za nuru katika wakati ujao. Lakini ili akuonyeshe lazima akuzamishe kwenye kweli yake. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Na hapo ndio unakutana na mtu ambaye wewe unaenda kumfariji, umejisikia vibaya, unasema ni pole pole, afu anakuambia kwani kuna shida gani? Unajiuliza wewe huoni mambo huko? Nimekutana watu wamekaa vikao vikundi vikundi, wanakuongelea wewe, alafu wewe huoni unapopita, wewe huoni hali zilizo, akwambia kwani kuna shida gani? Unajua kwa nini ana confidence? Tayari kwanza ameshafarijiwa na Roho. Pamoja na mapito aliyo nayo ndani yake kuna amani. Pamoja na misiba aliyo nayo ndani yake kuna amani. Pamoja na vikao vinavyokaliwa kwa ajili yake ndani yake kuna amani. Pamoja na kupewa barua ya kufukuzwa kazi ndani yake kuna amani. Alafu ndani yake anasikia maelekezo, usiogope mwanangu. Unashangaa huyu mtu ana shida gani? Ndio unaanza kusikia walokole saa nyingine akili zao haziko sawa. Sio haziko sawa. Kukufundisha, Zaburi 32:8. Anaposema kukufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo iendea. Alafu anasema nitakushauri jicho langu likifanya nini? Likikutazama. Jamani, anaposema kukufundisha maana yake anakupa maarifa ya namna ya kutoka au kwenda. Anakupa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni nuru. Ndio maana kibibilia maarifa ni nuru, ujinga ni giza. Kwa anapokupa maarifa maana yake anatia nuru ndani yako ili uanze kuona kile ulikuwa huoni. Kwa sababu ukiwa kwenye huzuni huoni chochote zaidi ya kile kinachokufanya uwe na huzuni. Ndio maana kuna mtu anayeumwa ugonjwa mbaya haoni chochote zaidi ya ugonjwa anaoumwa. Mtu anayeumwa kansa haoni chochote zaidi ya kansa. Roho Mtakatifu anachofanyaga anaposema nitakuongoza na kukuonyesha, nitakufundisha, kukufundisha maana yake anakupa nuru, anakupa mwangaza, anakupa maarifa ya kukuonyesha kwamba mimi nina experience ya kukutana na mpaka watu waliokufa na kuanza kuoza, lakini niliwarudisha wakawa hai. Jambo linalokusumbua wewe haliwezi kunishinda. Anaanza kukupitisha kwenye neno lake na kuanza kukuonyesha kwamba your problem ni ndogo sana mbele zangu. Mimi ni moto ulao, mimi ni consuming fire. Nina uwezo wa kulamba hilo tatizo unaloliona ni kubwa. Anaanza kukuonyesha, anakupa mifano, anasema muone huyu, ni mimi nilihusika, alikuwa ananuka nikamtoa kaburini aliyekuwa ananuka. Anasema muone huyu, alizaliwa akiwa kiwete, mimi nilimfanya atembee. Kama mimi nilitenda haya, mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama nilifanya kwao, naweza kufanya kwako. Sana pokufundisha namna hiyo, ghafla unaanza kuiona nuru katikati ya giza, unaona uzima katikati ya mauti, unaanza kuona njia katikati ya ukuta mnene, unaona njia.
Mtu wa namna hiyo utaanza kuona huzuni inaanza kusalenda, anaanza kusikia amani. Alafu akitembea anasema I know my Lord, I know my Lord, ninamjua Bwana, Bwana wangu atafanya, Bwana wangu amefanya, Bwana wangu amefanya, Bwana wangu amefanya, Bwana wangu amefanya. Anasema ninamjua yule mwenye experience ya kukaa na wakina Shadrach, Meshach na Abednego kwenye ule moto mkali uliowaua wengine, lakini haukumuua Shadrach na Abednego. Huyo ndiye Mungu wangu, hajabadilika. Yeye ni jana, leo na hata milele. Alifanya kule, atafanya sasa, na hata milele atafanya. Anaanza kukufundisha. Kwa unaposema naomba msaada wa Roho Mtakatifu, maana yake naomba faraja ya Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu aniongoze, naomba anifundishe. Hii huzuni sio ya mimi wa kwanza. Kuna watu walipita kwenye huzuni kubwa kuliko hii, aliwafundisha na wakavuka. Wakati wewe unaomba msaada wa Roho Mtakatifu, tafsiri ya msaada, yeye analeta faraja, analeta mafunzo, analeta uongozi, na cha mwisho anakutia nguvu. Angalia Kumbukumbu la Torati 2:1-4 kwenye kukufundisha. Unakumbuka wana wa Israeli? Wana wa Israeli kule pale Kadesh. Wangapi wanafahamu Kadesh? Mwaisikia kitu kinaitwa Kadesh? Unaifahamu Kadesh? Kadesh ya kwenye Biblia. Unajua Kadesh ni moja ambayo ni, kama kuna miji ambayo ni, kama wewe ni mtumishi hutaki kupita, hutaki kufikia, ni miji inaitwa Kadesh kwenye ulimwengu wa roho sasa. Kwa sababu Kadesh ndio ilitengeneza, ilifungua mlango wa Musa kuharibikiwa njiani. Mmoja hajanielewa. Kasome Kadesh uone kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20. Kadesh, walipofika Kadesh, kwenye lile jangwa la Sin, anasema ndipo Miriam alifariki, wakamzika, wakamuombolezea. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Namalizia hapo nikuruhusu uende sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miriam alikufa huko akazikwa. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Sasa angalia, Musa anamzika dada yake Kadesh. Wakiwa wamekaa pale Kadesh, Musa akiwa na uchungu, bado ana huzuni, dada yake amekufa. Watu wanaowaongoza wakainuka, alafu wakaanza kumshambulia Musa kwa maneno. Hivi wewe si wa kutuweka hapa? Uoni kwanza hakuna maji, tunakufa kwa kiu. Wakanungunika, wakaongea maneno magumu. Wanayemwongelesha hawamuonei huruma, kafiwa dada, ana huzuni, hawajui anachopitia. Wakamwongelesha Musa, akakasirika, akaenda mbele za Bwana. Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo, alafu ukienda na hii fimbo kwenye mwamba, uambie mwamba, ongea na huo mwamba utoe maji, ongea nao. Kwa sababu Musa ana huzuni na hawa wamemkasirisha, akarudi mbele za Bwana akamwambia, sikilizeni nyie waasi. Ndio kwa mara ya kwanza nasikia lugha mbaya ya Musa. Sikilizeni nyinyi waasi. Alafu wametulia hivi, wameinua vichwa vyao. Akasema tuwatokezee maji. Sio Mungu awape maji, mimi na Haruni tuwape maji nyinyi waasi. Alafu Mungu amemwambia ongea na mwamba, yeye kafika pale kaanza kugonga. Tena bahati mbaya asivyokuwa na adabu, kagonga mara mbili. Na ukigonga mara mbili unaharibu kitu kinaitwa prophetic message ya Yesu kuja kupigwa mara moja msalabani. Ndio maana kosa lake alikusamehewa. Akagonga pa pa, Mungu akatoa maji, lakini lile jambo lilimuumiza Mungu sana. Mungu akasema, sikiliza, Kanani huingii. Kitu gani kilimfikisha hapo? Ana huzuni ya kumpoteza dada, anakutana na mashambulizi ya maneno ya wana wa Israeli. Kaangalia ile mistari inayofuata pale juu. Wana wa Israeli wakamnena, wakaanza kunena vibaya kuhusu Musa na Haruni. Mtu amefiwa, mko msibani, Hamumuonei huruma, kadada kao ni kamoja. Nyinyi mnachowaza tu matumbo yenu, maji, maji, si hatujapata maji. Mtu kafiwa. Musa alishindwa kuhendo, akakasirika. Zaburi nasema alighadhibika kwenye maji ya Meriba, wakamkasirisha roho. Hakukasirika tu mwilini, alikasirika mpaka roho. Alafu akafanya maamuzi vibaya, akakosea. Kuna maelekezo Mungu anapokupa, usije ukafikiri unafanya tu kiolela, kwa sababu kuna maelekezo ni prophetic message ya vipindi vinavyokuja. Ndio maana ukikosea utalipa. Mungu sio wa kumtania. Akapoteza direction. Mmoja anasema, mwalimu, unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini? Unisikilize. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, walipotoka Kadesh, ukiishia ule sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa ule, anasema wakaondoka Kadesh baada ya kukaa siku nyingi. Mungu akawaongoza, wakawa wanauzunguka mlima miaka zaidi ya 40, miaka karibia 40, wanauzunguka nini? Mlima kwa siku nyingi. Wanazunguka mahali pamoja, maana yake wamekwama. Mungu akamwambia Musa, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Angalia Mungu alivyo mwema. Mungu anakuja anakuambia eti ulivyokaa hapa vyatosha. Sasa geuka upande wa kaskazini. Mungu anawapa new direction. Umewahi kujiuliza kukaa mahali pale kuliwapa huzuni kiasi gani? Umewahi kujiuliza? Wamekaa miaka mingi mahali pamoja. Umewahi kujiuliza mkute mtu ambaye anatamani kusonga mbele, lakini amekaa mahali pamoja miaka inaenda. Anawaona watu walioacha mbali wanamvuka, ye yuko pale pale. Anaona watu wanaokuja jana wanamvuka kiuchumi, wanamvuka kiroho, ye yuko pale. Umewahi kujiuliza moyo wake unajisikiaje? Anajaribu kumuuliza Mungu, nimekosea nini? Mimi nina shida gani? Na tatizo gani? Tena ukimkuta kama ni mdada atakwambia, mbona kama uzuri ninao? Kama ni kumcha Mungu na mcha Mungu, mimi na shida gani? Amekaa mahali pamoja. Mungu akaleta maelekezo, geukeni upande wa kaskazini. Mungu alikuja kuwasaidia kwa sababu hawana namna ya kutoka mahali walipokwama mpaka Mungu aje. Mandorobos mandarabashan. Andika tu hili kuhuisha, andika Warumi 8:11. Unapoomba msaada wa Roho Mtakatifu atakuhuisha. Andika kukutia nguvu, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 3 hadi wa 6. Daudi alikuwa amefikia mahali pagumu sana. Daudi aliwahi kutana na huzuni akalia mpaka akachoka kulia. Wewe unalia alafu bado unabaki na nguvu ya kulia. Yeye alilia hadi akachoka kulia. Umewahi kulia mpaka ukachoka kulia? Umelia mpaka ukawa una nguvu za kulia. Ndio maandiko yanasema. Alafu wakati hana nguvu za kulia, wote wamelia. Alafu wale waliokuwa wanalia pamoja wakamgeuka, wakaanza kusema tumpige mawe. Hadi washauri wake aliotegemea wamtie nguvu moyo, wao wanasema tumpige mawe. Biblia inasemaje? Daudi akafadhaika. Achana na yale maumivu ya kulia, watoto wake wamechukuliwa, mke wake amechukuliwa, uchumi umeyumba, walichoma miji yote, wakachoma mashamba, kila kitu kimepotea, wana huzuni. Alafu mwingine anasema tumpige mawe. Yaani watu, unaweza kusema watu hawana huruma, mimi nina maumivu alafu bado wanataka wanimalizie, tumpige mawe. Daudi anasema alifadhaika. Alafu Biblia inasema akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Unaelewa maana yake nini? Akajipa moyo kwa Bwana. Bwana, unapojipa moyo, Bwana anautengeneza ule moyo ndani. Alafu Bwana akamhuisha Daudi. Daudi mara hii hakwenda kumwambia yule kuhani kwamba kaombe. Mara hii akasema nipe naivala, naingia mwenyewe mbele za Mungu. Anaingia kutafuta nini? Maelekezo. Mungu aliuisha moyo wake, alimtia nguvu. Kama mnanielewa sema amen. Jambo la kwanza unapoomba, aina ya kwanza ya maombi, unapoomba ukiwa kwenye huzuni ya namna hii, unapoomba ili kupokea msaada, nimekuonyesha habari ya msaada wa Roho Mtakatifu. Unapoomba, jifunze kulia na kuomboleza mbele za Bwana ukiwa na imani ya kuwa Mungu anasikia na kuyaona machozi yako. Usiende kwanza kusema tu Mungu niondolee huzuni. Achana na hayo mambo. Labda kama una huzuni ya kiwango hiki ninachosema. Ukifika mbele za Mungu lia. Lia. Kwa sababu huna hata cha kumweleza. Utamweleza nini? Huoni njia, hujui. Na saa nyingine mwingine anakuambia, mwalimu, mimi hata sio muombaji mzuri. Lia. Jifunze kulia na kuomboleza mbele za Mungu, huku moyoni ukiwa unaamini Mungu anayaona machozi. Andika Nehemia 1 mstari wa kwanza sijui mpaka wa 10, andika hivyo. Nehemia alipopata taarifa mbaya juu ya ndugu zake walioko uhamishoni katika wilaya ile, wako katika hali ya mateso, ana familia yake inateseka, alafu mji wa baba zake mageti yake yamechomwa moto na ukuta umebomolewa. Maandiko yanasema alilia, tena sio siku moja, siku 7 analia na kuomboleza. Alipomaliza kulia, Biblia inasema ndipo nikafunga na kuomba. Sasa wewe unataka ufunge na kuomba, hujalia kwanza. Hali yako ni mbaya, utaomba nini? Ndio leo unaanza kusema nakata vichwa. Unamkata nani kichwa? Naponda, unamponda wakati una hata nguvu za kuponda una. Una lia mbele za Mungu. Mwalimu, kulia kuna faida gani? Kuomboleza kuna faida gani? Sikiliza, unapolia unapumua, ni kama unatema sumu. Yale machozi yanaongea kwa niaba ya kinywa chako. Kwa nini nimesema lia ukiwa na imani kwamba Mungu anasikia kilio chako? Sikiliza, wana wa Israeli na Musa wote walilia, Kutoka 14, wote walilia. Lakini wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana hakufanya chochote. Musa alipomlilia Bwana, Bwana akamsikiliza, akamwambia kwa nini unanililia? Wengine walilia kwa sababu ya hofu na kukata tamaa. Huyu akalia kwa sababu anajua Bwana yuko hapa na ananisikiliza. Kwa kila mtu analiaga. Musa alilia na Mungu akasikia. Usilie kilio cha kukata tamaa, lia. Ni sawa na mtu analia anasema ninakufa. Yaani mimi ndio basi tena. Yaani mimi analia. Mwingine anasema pumbavu sana alichonifanya hawa, Mungu anawaona, pumbavu sana, analia. Hapana, hivyo vilio Mungu asikiagi. Lia. Alafu unamwambia Mungu, mimi sina kimbilio lingine. Mimi sikujiletaga duniani, wewe ndio ulinileta. Unalia machozi, unasema sijui hata niombe nini, sikia tu moyo wangu unavouma. Unalia. Ndio maana kuna aina ya kilio hutaki kulia kwenye kundi, lia peke yako chumbani, kwa sababu utaongea maneno hapa mpaka watu wanaweza wakanyamaza kukuomba. Sema hii, unalia chumbani kule, unalia, unalala mpaka chini, unalia, unalia. Na kuhakikishia Roho Mtakatifu, wakati umeenda mbele za Mungu unamwambia huzuni, utakapolia na kulia na kulia, kinachotokea unaanza kupokea pumzi ya uhai ndani. Kuna tumaini na ndio maana unashangaa mtu akitoka kulia anajikuta kama moyo umesuzika hivi. Afu baada ya hapo unajua nini unatakiwa kufanya? Ndipo unaingia kwenye maombi. Maombi unayoingia sio maombi ya kwanza kusema Mungu nisaidie kutoka kwenye hii huzuni. Unaingia kwenye maombi ya kuomba rehema, kama ambavyo Nehemia alifanya, kama ambavyo Daniel alifanya, sura ya 2 kuanzia mstari wa 17 mpaka ule wa 21. Omba rehema, mwambie Mungu ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Maana yake nihurumie. Ndani ya rehema kuna msaada, ndani ya rehema kuna kusamehewa, ndani ya rehema kuna kutendewa mambo usiyostahili, unatendewa kwa huruma. Mungu amenihurumia. Ehe. Sikustahili jambo hili. Ehe. Nimelipata Unaelewa maana yake? Amelipata jambo ambalo hakustahili. Kitu gani kimefanya alipate? Rehema, huruma za Mungu. Kwa unapolia Mungu ni rehemu. Baada ya kulia, Mungu anakuhurumia kwa kukufanyia jambo ambalo hukustahili. Kama umenielewa sema amen. Simama kwa miguu yako ninapomalizia hili. Jambo la pili nimesema ukiomba rehema ndio jambo la pili. Alafu jambo la tatu, kwenye kulia na kuomboleza, usilie tu kibubububu, unganisha na maombi ya kulia, ya kuomboleza pale kwenye kulia. Lakini jambo la tatu baada ya kuomba rehema, nimekutajia na vifungu. Jambo la tatu ndio omba sasa. Usianze kuomba Mungu nivushe, mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie Bwana. Yaani maana yake hivi, omba kusaidiwa na Bwana. Usiombe maombi mengine, wewe sema tu nisaidie, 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 nisaidie Bwana, nisaidie. Yeye anajua ni msaada gani unaohitaji. Anafahamu. Nisaidie, nisaidie. Ndio utasikia mtu anaomba nisaidie, ghafla nguvu za Mungu zinakuja juu yake. Anajikuta ameanza kunena kwa lugha. Nena na usikatishe. Omba mpaka. Usiseme ngoja niombe na kimbilia mahali, kubali vitu vingine viharibike, lakini omba, nena kwa lugha to the max. Yani omba mpaka hiyo lugha iishe yenyewe. Usifike mahali useme sasa tachelewa. Achana na hiyo tachelewa, hivyo vitu vinapatikanika tu. Utaenda kuomba msamaha watakuelewa, lakini hicho ulichokipata saa hiyo, omba ukiwa peke yako, omba, nena kwa lugha, kwa sababu utakaposema nisaidie, nina uhakika Roho Mtakatifu ataleta nguvu. Kama umepita kwenye hizi hatua, Roho Mtakatifu ataleta nguvu. Na akileta nguvu anaweza akakuletea maombi, au ghafla utashangaa anaamsha kitu cha maombi ndani. Usiku umelala, anaondoa usingizi, unaamka usiku unaanza kuomba. Usiseme ngoja nilale, omba, omba.